Muhammad, Muhammad, Muhammad.
Leo tutamzungumzia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni nani Bwana Mtume katika ulimwengu? Ni nani Bwana Mtume kwetu sisi hasa Waislamu? Kuna watu leo walioshiba ugali kwa dagaa, wana maneno ambayo huwa wanasema kwamba Muhammad ni sawa na mwanadamu mwingine kwa vile alikuwa anakula, anakunywa, anatembea. Leo ndugu yangu Muislamu, tujifunze ni nani Muhammad. Je, ni sawa na sisi kama anavyosema watu, au yeye ana daraja gani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuanza anatufahamisha kwamba Bwana Mtume kwetu sisi ni nani ndani ya Suratul Anbiya. Yaqulu Subhanahu wa Ta'ala, wama arsalnaka, na hatujakupeleka we Muhammadi huko duniani kwa walimwengu, ila rahmatan lilalamin, ila tumekupeleka uwe wewe ni rehma kwa walimwengu. Katika aya yetu ya kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yeye ni rehma kwetu sisi, tena ni rehma kubwa isiyoshindwa. Katika aya nyingine, katika sura nyingine, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha tena katika Suratul Imran aya 164, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema laqad manna Allahu 'ala almu'minin, kwa hakika amefanya ihsani kubwa Mwenyezi Mungu juu ya waumini, amefanya wema mkubwa. Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, pale alipowapelekea, alipowatumilizia mtume anayetokana na nafsi zao, ni mwanadamu kama wao. Mtume huyo akawa yatlu alaihim ayati, akawa mtume huyo anawasomea aya zake Mwenyezi Mungu, wayuzakihim, na kuwatakasa kutokana na uchafu wa kuabudu masanamu, shirki na mengineyo. Wayuallimuhum alkitaba wal hikma, na mtume huyo akawa anawafundisha kitabu na matumizi yake na hikma zake. Na watu kabla ya kupelekwa kwa Muhammadi walikuwa watu hao wa inkanu la fi min qabli la fi dhalalin mubin. Na watu kabla ya kupelekwa Muhammadi walikuwa watu walikuwa katika upotevu ulio wazi wazi. Watu walikuwa washirikina, wakiabudu masanamu, wakidhulumiana wao kwa wao, mwenye nguvu mpisha kama hizo, kwa ujinga waliokuwa nao, mpaka wakawa wanawazika watoto wao wa kike hali ya kuwa kwa ai, kwa kuogopa fedheha na aibu. Lakini kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yote hayo akayaondosha. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ni manna, ni kitu cha thamani mno. Na nyote mnajua kwamba wakati wa Bani Israeli kiliteremshwa chakula kutoka peponi kinaitwa manna na salwa. Kwa hiyo Bwana Mtume amefananishwa hiyo, kwetu sisi ni kitu cha thamani mno. Man huwa Muhammad? Katika sura nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala atueleza kwamba mtume yeye kwetu sisi ni nuru. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin, kwa hakika imekujilieni kutoka kwa Mwenyezi Mungu nuru. Wa nuru hahuna huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, yeye ni nuru na amekuja wa kitabu mubin, na kitabu chenye kueleza dhahir, chenye kuweka bayana haki na batili. Hiyo ni Maida aya 15. Katika sura nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala akatufahamisha pia mtume kwetu ni nani. Katika sura Tauba aya nambari 128 Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Hakika amekujilieni mjumbe kutokana na nafsi zenu. Mjumbe huyo anamsikitisha sana yale anokufikeni nyinyi wafuasi wake. Tena harisun alaikum, anakuhangaikieni nyinyi, anapata Shida kwa ajili yenu nyinyi. Mtume huyo bilmuminina, kwa waumini, raufur rahim, ni mpole tena ni mwenye huruma. Na maneno hayo aliyathibitisha Sayyidina Jibril alayhi salam pale alipokwenda Taifu bwana mtume na kupigwa mawe. Alipokwenda kulingania Taifu, wakamkataa, wakatoa vijana wakampiga mawe mtume mpaka damu zikatiririka kwenye viatu vyake. Hapo aliteremka Sayyidina Jibril alayhi salam pamoja na malaika wa kung'oa milima. Sema Muhammad, tuangamize sasa hivi, nao uwezo wa kuinyanyua milima iliyokuwa hapa, nikawaangushia watu wa Taif wakapotea mbali. Bwana Mtume aliwaambia la, hakuna. Huenda Mwenyezi Mungu akatoa katika migongo yao watu hawa wale watakaokuja kusimamia Uislamu. Hapo Sayyidina Jibril alayhi salam akasema hayo maneno, sadaqa man sammaka raufar rahima, ama amesema kweli yule ambaye aliyokuita wewe ni mpole mwenye huruma. Wa kana bilmu'minina rahima. Suratul Ahzab aya 43. Allah amesema hivyo, wa kana bilmu'minina rahima, na Muhammadi amekuwa kwa waumini ni mpole mno, ni mwenye huruma. Katika nyingine Allah anasema fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kutokana na rehema za Mwenyezi Mungu Muhammad umekuwa mlaini kwa wafuasi wako. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi, na lau kama ungelikuwa una maneno ya kupoka, maneno ya kuya hasira, lamfadhu min haulika, watu wasingelikuzunguka leo Muhammad, lakini wewe umekuwa ni raufu arrahim. Kwa hiyo Muhammad ni raufu rahim. Katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala akufahamisha yeye ni nani kwetu. Muhammad kwetu ni dai, Muhammad kwetu sisi ni mbashiriaji, ni mwonyaji na ni jua au ni taa yenye kutoa mwangaza. Katika Sura Al-Ahzab Allah subhanahu wa ta'ala anasema aya nambari 45 46, ya ayuhan nabiyyu, ewe mtume, inna arsalnaka shahida, tumekutuma wewe Muhammadi, tumekupeleka wewe ni shahidi kwa umma wako, wa mubashira wa nadhira, na ni mwenye kubashiria na ni mwenye kukhofisha watu, wadaiyan ila Allahi biidhnihi, na wewe ni mwonyaji, ni mlinganiaji kuwaita watu kumtambua Mola wao kwa idhni yake Mwenyezi Mungu, wasiraja munira, na wewe ni taa yenye kutoa nuru. Ndugu yangu Muislamu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ni taa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam nuru yake inashinda jua, nuru yake inashinda mwezi, nuru yake inashinda kila kitu katika ulimwengu. Sahaba Abi Huraira amesimulia hadithi, anasema Abu Huraira radhiyallahu anhu, ma raaitu shay'an ahsana min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sijaona katika huu ulimwengu kitu kilichokuwa kizuri kuliko Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaannama shamsu, kaanna shamsu yajri fi wajhihi, tajri fi wajhihi, kama kwamba Bwana Mtume ni jua ambalo linapita katika uso wake. Na maneno hayo yanathibiti pale Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohaji. Watu wa Madina wanamsubiri Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wameshapewa habari kwamba Mtume yuko njiani. Watu wamepanda majabali, watu wamepanda mitende, wanamwangalia wapi atatokea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alitokea wakati wa kuchomoza jua, lakini kwa nuru aliyokuwa nao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, jua lilififia, nuru ya jua ili ulififia mwangaza wake, ikadhihiri nuru ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndipo watu wa Madina katika kumpokea kwao kuna kasida maarufu ambayo wanaisoma, twala albadru alaina min thaniyati wadai, umechomoza mwezi leo juu yetu. Na wamesema badru, badru, mwezi unagaika mara tatu. Mwezi unaitwa qamar, unaitwa hilal na unaitwa badru. Badru ni pale mwezi 15 unapotimilia, limetimia lile kanaa lake.
Thaniyatul Wadai, kutoka upande wa Thaniyatul Wadai. Thaniyatul Wadai pale Madina iko upande ambao alichomozea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio upande unaochomoza jua. Wajaba shukuru alaina, ni wajibu juu yetu tushukuru juu ya neema hii ya kuja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ma daa lillahi da'i, kuja kwa yule mlinganiaji anaowaita watu kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almab'uthu fina, ewe uliotumwa kwetu sisi, ewe ambaye uliotumilizwa kwetu sisi. Jita bil amri almutaa, umekuja na amri, tutakutii kwa amri hizo. Jita sharafta almadina, umekuja kupa sharaf mji wa Madina. Marhaba ya khaira dai, karibu sana ewe mbora wa walinganiaji. Huyo ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Man huwa Muhammad? Katika aya nyingine ambayo inafanana na hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, katika suratul Fath. Lengo lituminu billahi wa rasuli, ili mumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, watuaziruhu, na ili mumuadhimishe, ili mumtukuze mtume huyo, watuwaqiruhu, na ili mumuheshimu mtume huyo, watusabihuhu bukratan wa asila, na ili mumtaje Allah subhanahu wa ta'ala asubuhi na jioni. Man huwa Muhammad? Ni nani Muhammad ndugu yangu? Huwa albasharu la kalbashar. Muhammad ni mwanadamu, lakini si kama mwanadamu wewe na mimi. Haibu wale wake wa mtume hawafanani wewe na mimi au na wale wanawake wengine. Hiyo ni Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia ya nisaa an-nabiyyu lastunna ka ahadin minan nisa'i, enyi wake za mtume nyinyi si kama wanawake wengine. Kwa sababu gani? Nyinyi mko chini ya kiumbe bora, khairu khalqillahi kullihim, mbora wa viumbe vyote duniani. Kwa hiyo lastunna ka ahadin minan nisa'i, nyinyi hamfanani kabisa na wanawake wengine. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qul, sema Muhammad, waambie wanadamu, innama, hakika si pengine, ana basharun mithlukum, ana basharun mithlukum, mimi ni mwanadamu kama nyinyi, lakini yuha ilayya, mimi ninafunuliwa wahai juu yangu. Kwa hiyo hii ndio al-Imamu Ali al-Abshi akasema kwamba huwa al-basharu la kalbashar, na imethibiti hadithi katika Sahihi al-Bukhari na katika Sahihi Muslim. Nenda kaangalie mlango unaosema babu saumul wisali. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga mwezi 27, 28, 29, siku tatu mfululizo, na kama mwezi 9 haukuandama anafunga siku 4 bila ya kula jioni. Masahaba wana mapenzi na Mtume, wanamuiga kila analofanya Bwana Mtume, na wao wakafunga. Siku ya kwanza ikapita salama, siku ya pili watu wakaanza kulegea, siku ya tatu watu wote taabani. Mwenyezi Mungu akauchomozesha mwezi 29, akawaambia ningelikuoneni na kesho lau kama mwezi leo haukuandama. Hapo akawakataza kufunga saumu kufululiza, akawaambia hii ni yangu mimi. Maswahaba akasema baada ya kuambia la tuwasil, msiunganishe, qalu innaka tuwasil ya Rasulullah, wewe unaunganisha. Akawaambia wa ayyukum mithli, na ni nani kati yenu kama mimi? Inni lastu kahayatikum, mimi sikuwa kama ninyi, sina umbile kama lenu nyinyi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanyiwa operation mara mbili akiwa mdogo kwa Mama Halima, na pale alipokuja chukuliwa kupelekwa Isra na Miraj, kasafishwa moyo wake, vikatiwa vya kutiwa, vikatolewa vya kutolewa. Mimi si kama nyinyi, inni lastu mithlakum, mimi sina mfano wenu. Inni lastu ka ahadin minkum, mimi sifanani na yoyote katika nyinyi. Inni ut'amu wa usqa, mimi ninalishwa usingizini na ninanyweshwa na Mola wangu. Si kama alikuwa anapata chakula, anaongezewa nguvu za kuweza kuunganisha ile saumu. Mpaka hii leo saumu ile imebakia, aliifunga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mwingine yoyote katika ulimwengu huu hajaifunga tena saumu ile. Kwa nini? Yeye tofauti na sisi.
Ndugu zangu Waislamu, bwana mkubwa huyu, sayidu huyu, ana mambo mengi mno. Lau kama utamuelezea huyamalizi. Na kwa nini tusielezee? Leo duniani watu wengi wameathirika na mambo ya ulimwengu, wanajua sira na wachezaji mipira, na sisi acha tumtangaze Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huu ni wakati wake wa kumtangaza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala ndugu yangu Muislamu, usichoke kusikiliza sifa za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, bwana huyu alikuwa na miujiza mingi mno. Imedhihiri miujiza zaidi ya 1000 kutoka kwa bwana huyu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na miongoni mwa miujiza yake mkubwa ni hii Qur'ani. Qur'ani, ndugu zangu Waislamu, ni kitabu cha ajabu mno, cha ajabu mno, kina maajabu mengi sana. Kitabu hichi zinapatikana ilmu za ulimwengu wote, kila unachokijua ulimwenguni kimo ndani ya kitabu cha Qur'ani. Na maajabu ya hichi kitabu, kila ukikisoma wewe unasikia raha tu. Wasome watu 10 Suratul Fatiha, kila mmoja atakayesoma itakuwa na utamu wake, na huu ni muujiza wenye kuendelea.
Muhammad, Muhammad, Muhammad.